Makande. Kwa leo kuna pilau, kesho kuna makande hapa. Kula burudani leo, furahi. Wewe mwenyewe tunamwona na enjoy. Pila winome. Yeye mwenyewe ana furahi furahi bwana. Hey.
When you talk about the Simba, which player do you think is very important for you?
Simba?
Yeah.
I think Chama.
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 You know Chama.
Chama.
You know Chama.
Chama mzuri sana.
Chama kafanyaje kwa chama cha watoto, chama kile kinaweza kuamua? Chuma. Habari ya sasa hivi ni Aziz Ki. Habari ya mjini sasa. Kama angekuwa Chama, si unaona sasa hivi watu wameanzisha nani Aziz Ki Day. Simbilisi watu wamekaa na mtazama Aziz Ki Day. Sasa wanashindwa kufuatilia timu lao lililoshona kijola kule Zambia. Wanaifuatilia Yanga. Wameshindwa kucheza uwanja wa kule shamba la bibi Uhuru kule. Wanakuja huku wanakotoka mwanaume. Nimekwambia kesho Simbilisa kifuzu, labda kwenye makundi ya WhatsApp, Instagram unaweza kumkuta huko. Lakini sio hatua makundi, kesho anakuja kumgudulia mbali shehe. Baada ya miaka 27 nilikuwa nashindwa kuelewa nikiwa kama rais wote Tanzania, mageti haya kwa nini ameshindikanika? Nikatembea na funguo kama zote. Nikaanza kuchokonoa geti moja jingine. We mafunguo yote yashindwe mageti haya. Nakwambia mmoja wapo nimelipata El Merreikh ndo hao hapa Sudani. Nimewachokonolea mbali geti gudulia mbali kule. Mafunguo amefanya kazi yake haya. Hii ndio kazi ya mafunguo bwana. Nimeshachokonoa mageti yashafunguka kwa El Merreikh. Kama anataka kuja kufly, nimwambia fly leo. Tena ashangilie kweli mpaka Kolomea limekuwa. Akija kesho atakuwa analia. Na mimi
Let us finish on this.
Yes.
When you talk about Clatous Chama and Stephane Aziz Ki, as you can see, which player do you think it's better more than each?
Yeah. Chama.
Chama is better than Anasema Chama na Aziz Ki, Chama ni bora kuliko Aziz Ki.
Chama is better, yes. Chama.
Alafu unajua huyu unaweza ukampeleka kwenye chakula ukamwambia anza kufunua masufuria yako mawili, akafunua sufuria ya kwanza kande, la pili pilau, akakata pilau akaenda kwenye makande. Tunaona anakwenda kwenye makande sasa. Kijana, habari ya mjini sasa hivi, this is ufunguo Aziz Ki ndo habari ya mjini. Sema Yanga very smart. Sema Yanga very smart.
Say Yanga very smart.
It was a good match. Good match. You deserve the win. But next time, Merreikh win. Hey, hamna shida kaka. Asante sana, asante sana. Baadaye.
Inakuwaje bwana? Inakuwaje?
Na mimi nilikuwa najiuliza siku zote nikiwa kama rais yoyote Tanzania, nikasema miaka 27 ni kwa nini tunashindwa kuingia makundi kwenye klabu bingwa? Shida iko wapi? Kilichokuwa kinashindikanika, kumbe nasikia mageti. Sasa mageti siku zote usiende na funguo mbili, nenda na funguo zote kama zote. Anza kuchokonoa geti moja baada ya jingine. Yaani wewe mageti yote, mifunguo yote hii, yaani mageti yashindwa kufunguka mifunguo yote hii. Mwisho wa siku nimelikuta geti la El Merreikh. Hatua makundi, I'm coming to Dar es Salaam Young Africans. Hii hapa. Baba naomba kafu, naomba nige ndoo yangu.
Ah bwana.
Sasa wale Simbilisa walikuwa wanasema El Merreikh amekuja kupindua meza, nikamwambia mimi niko kama shena kula kwenye mazulia na mijamvi. Sasa kama nataka kuja kukunguta labda kunguta ya majamvi. Eh bwana, mimi nimeingia tu makundi sijaingia. Kidume mimi.
Wanasema kwamba hizi kelele zote ni baada ya miaka mingi, wao hawawezi kushangilia hatua makundi, wanaiwaza nusu finali, finali ya CAF.
Nusu finali kwa timu gani ambao wanawaza nusu finali? Kwa timu gani iliyokuwepo? Ile iliyoshona kijola pale Zambia. Waambieni unapokuja siku ya kesho hapa. Waambieni labda waenda kakodi kikosi kingine cha wachezaji. Lakini kama kikosi kile kile cha kina Chama kilichocheza pale Zambia, kesho kuna msiba mzito sana unatukuta Tanzania hapa. Nimesema kesho kuna mtu analitia aibu taifa hili. Kesho watu watalia na mimi kesho akilia, mimi nitakuwa usilie.
Kaza moyo.
Hiyo mechi umeshaicheza nini? Mbona unasema watu wameshafungwa? Umeshaicheza Mashaka ni?
Dalili ya mvua ni mawingu. Nimeangalia pira nilocheza mimi pira Winome kule nchini Rwanda, na nimeangalia pira Loshona Kijola pale nchini Zambia, na nilikuwa najua kabisa Al Merrikh kwangu hawezi kuja kupindua meza. Biashara yule ilishaisha, na hapa alikuwa anakuja kuja kukamilisha ratiba tu. Na tunaona mimi unajua nilianza kuiona dalili nilivyoenda kuwapokea hata pale airport. Walikuwa nakataa. Wewe mwenyewe tulikuwa hapa siku juzi ile. Bwana walikuwa wanaongea na waandishi habari. Walikuwa wanakataa, walikuwa wanakuja kama mbuzi aliojeruhiwa. Na ni kweli tumekuja kupiga pale pale kwenye mchuano pap. Ya tumekuja kutafuta mwendelezo pap. Na kweli hatua makundi klabu bingwa hii hapa. I'm coming to Dar es Salaam.
Wanasema kigoli cha jioni kabisa ndo kinawapa furaha kiasi hiki babu.
Sasa siku zote nenda kamuuliza hata daktari, malaria tatu na moja ipi inaua? Anakuambia malaria moja inaua kwa sababu mdudu akiwa moja tumboni anashambulia mabandama, mapupu, figo, utumbo. Mwisho wa siku unakufa mapema. Na siku zote unaambiwa ni heri upigwe goli tatu au nne. Na hatimaye nimeshafuzu. Sasa uko mbele huko na kwenda kupiga paka mpaka roho, yani naenda kupiga paka shume huko. Na mchezo huu refari huu alikuwa anatutafutia matokeo mabaya. Kwa hiyo niwaambie kwamba siku ya leo nimepiga Al Merrikh mpaka na refa wao.
Bwana
Yani nakuja nasema hivi nimepiga paka mpaka roho mfuga siku ya leo.
mkapaka mpaka mafuta, mkavaa vipensi. Yaani mkafanya kila kitu, mkavaa mpaka funguo. Lakini wapi? Aziz Ki hajafunga bwana.
Aziz Ki?
Hajafunga.
Sisi tunaposajili mchezaji huwaga tumpi mkataba kwamba wewe ukiingia kwenye klabu lazima ufunge. Sisi tunamleta kwamba ikipatikana assist okay, akifunga yes, asipofunga good. Sisi hatupo kama timu ya watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi chama akikaa nje benchi labda kama mechi kadhaa tu, watoto wa Mudi anaandamana kule. Lakini huku kwetu Mkude hujamuona mechi ngapi?
Mechi kadhaa kama tatu nne.
Umesikia kuna mwanachama yoyote analalamika? Umesikia kuna shabiki yoyote analalamika? Sasa ingekuwa watoto wa Mudi sasa hivi washaandamana kule. Sisi hatuna kikosi cha kaukani kuvaa shahe. Kwa sisi yoyote tunayemweka anajua kutafuta matokeo. Na ndio maana hii inaitwa daima mbele nyuma mwiko. Wachezaji wote waliokuwepo hapa ni kwaje kuipambania nembo ya Yanga. Kwa hiyo sisi tulingane na wale watoto wa Mudi. Wale kwanza mpaka sasa hivi cha kuongea hawana. Waweze mechi lao la kesho wanakuja kupinduliwa hapa. Wanakuja kumpindulia mbali kitakacho mpoza. Ameshindwa kufuatilia timu lake, anaifuatilia Yanga kwenye mambo ya Kinjunga.
Kwani alikuwa anaangalia una uhakika mzee Utopolo?
Hivi uliingia mtandaoni sasa hivi, hata jana wenyewe ameshindwa hata kufanya presi. Walivyoona kinjunga cha Aziz Ki tu, watu wamepagana angalia kinjunga cha Aziz Ki. Lakini wameshindwa kukumbuka kwamba hata kule kwao kuna mchezaji. Siku ya kesho angeita jina kama la yule mchezaji, na isingeenda mjini. Hii ya Aziz Ki, hii imeenda, hii imeenda.
Sasa
Kwao hata kwao sasa kule kuna mchezaji anaitwa Kapombe, na wao kesho waite Kapombe Day, waje na magudulia ya pombe hapa.
Bwana mzee.
Itaenda.
Msimu uliokwisha umefika finali, msimu unaiona wapi Dar es Salaam Young Africans kwenye hatua ya makundi?
Hatua makundi na kwenda kubabua pointi kama zote kama kwenye ligi kuu, na kwenda robo finali, nusu finali, na kwenda finali pap, siwezi kutolewa kwa kanuni, moja kwa moja naenda kuchukua ndoo ile ya kafu. I'm coming to Yanga da na ileta Tanzania ndoo ya kafu ile mimi.
Bana, kila la heri.
Bwana, tuwatakie kesho majozi mema.